Mwanafunzi Salum Mateo mwenye miaka 11 aliyekuwa akisoma darasa la 4 katika shule ya msingi Bugoi B mkazi wa Ndembezi manispaa Shinyanga amedaiwa kufariki dunia wakati akivua samaki katika mto Muhumbu akiwa na wenzake watatu. Mjomba wa mwanafunzi huyo Saidi Najimu amebainisha hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la mto huo wakati Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilipokuwa likiutafuta mwili wake mtoni. Amesema siku ya tukio Februari 4 mwaka huu, mtoto huyo akiwa na rafiki zake waliomba awawashie TV ili waangalie mpira, lakini bahati mbaya kabla ya kuwasha umeme ulikatika, ndipo akatoroka na wenzake kwenda kuvua samaki mtoni pamoja na kuogelea. Ameeleza kwamba ilipofika majira saa 1 jioni ndipo rafiki zake akaleta taarifa kwamba mwenzao amezama mtoni na alizama muda wa saa 12 jioni wakati wakiogelea mara baada ya kumalizika kuvua samaki. Aidha, amesema baada ya kupewa taarifa hiyo alikwenda na baadhi ya wananchi kuutafuta mwili huo pamoja na kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili kuwasaidia kuutafuta mwili wa mtoto huyo, na kwamba hadi sasa siku ya tatu mwili wake bado hujapatikana.